Kila dini inataka kutengeneza yayo Biblia. Huyu ambaye ametetea pawe na Bible ya Agano la Tatu, si hii andiko itakuwa imetoka ndani?
Ya tatu.
Bwana Yesu asifiwe tena, watoto wa Mungu, watumishi wa Mungu, wa Kristo kwa jumla, na wale ambao hawajafanyikiwa kuonja utamu ulio katika Ukristo, pia tunawasalimu na tunasema amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja na wote. Kabla sijaenda mbali, nitakuwa nimejitambulisha mara tena. Mimi ni ndugu na mtumishi wa Mungu Égydde kutoka Kongo, Bukavu ama Kongo Mashariki, na nimefanya kazi ya kuhubiri Injili. Na ikiwa umeniona tena nikiwa kwenye mtandao, sababu najua ni njia ambao wahubiri wengi sana wanaitumia na sote tumeitumia, lakini malengo ya kuitumia imekuwa na utofauti. Kuna wale wameitumia ili wajifanye mashuhuri, kuna wale wanaitumia ili wajulikane kimataifa, kuna wale wanaitumia ili wapate angalau maisha, na sote tumekuwa katika kuitumia, lakini upande wangu ninaitumia ili tu kuwafikishia watu ujumbe ambao unabeba ukweli usiopingika. Kabla ya kuenda mbali, wale ambao walifuata video yangu ya kwanza nimeifanya hapa juzi juzi, nilikuwa ninaongelea kuhusu habari ya mambo ambao yatakuja baadaye, na yale mambo nilikuwa nikiongelea ni kulingana na gisi nimetembelea baadhi ya dini nyingi, wahubiri na watumishi wengi, na tunaongea nao, tumezungumza nao kuhusu maandiko, na nimekuta baadhi ya wengi wanapinga maandiko na wanasema hii haifai, hii isingeliandikwa, hii isingelikuwa katika Bible, hii inafanya watu wao watumwa na kadhalika. Na nitarudi nyuma kidogo kwa ufupi wa ile video nikaongea kwamba kwa miaka zilizopita Papa wa Roma alitangaza kwenye vyombo vya habari na kusema kwamba Biblia sherti ibadilishwe na kuleta Biblia ambayo itaendana na wakati tunaoishi, sababu haitawezekana kitabu kimoja kiwe kimefanya miaka zaidi ya 2000 na inaendelea kuwatia watu katika utumwa tu. Sasa ni haki kwao kwamba wamesema wataibadili Biblia, na hiyo kauli huwa ilileta changamoto kwa wale ambao ni Wakristo, waumini wa lile dini, wasio waamini wa lile dini, hata kwa Waislamu, hata kwa wale wasio na dini, kila mmoja alileta maono yake. Lakini nilipofuatilia maono ya wengi ilikuwa ni kushtuka. Hata wengi wakasema hapa sasa unabii ya siku za mwisho imeenda kutimilika kulingana na kitabu cha Danieli 7:23-25 imesema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Nikafungia kusema ili jambo japo limeshtua sana, lakini kwa utafiti nimeufanya sasa nimekuta kuna baadhi ya imani, wahubiri, wachungaji, viongozi wengi wameanza kuishi yale ambao Papi aliyasema, hata kama wangali na hiyo Bible ambao na mimi ninaitumia hapa. Sasa wao wamegeuza tu namna ya kuifikia, na katika namna yao kugeuzia mambo, kitu cha kwanza wameanza kukataa baadhi ya maandiko katika Bible. Yaani ukimupa andiko fulani ambalo yeye halisamini, ambao yeye haliendane na msingi wa imani yake, ambao yeye amejua akilizungumza katika kanisa lake waumini watakuwa wamegazibika, wanasirika, watakwazika na kukimbia. Sasa inafanya anapinga lile andiko.
Jambo la pili, kuna baadhi ya wengine ambao na wao pia wameanza kuchagua, yani ukihubiri, mfano nilete mifano mbili tatu. Ukihubiri kusema kujipamba ni dhambi, kuna baadhi ya wachungaji wanakwambia lile andiko linaloongelea kuhusu kujipamba kwa wanawake hata na wanaume. Kuna baadhi ya wanaume wanajipamba, unaona wanatia rasta, wanatia maherena kwenye sikio, wanavaa gurumeti, wanatia hata vikuku, wametia hata rangi, wamebadilishia nyele. Yani naongea mapambo kwa jumla, tatuaje na kadhalika. Ukimwambia hiyo ni dhambi, anakwambia hapana, yale yalikuwa yanaongelea watu fulani. Ukimwambia mwanamke kuvala suruali, kwa Kifaransa tunaita pantalo, hiyo ni kosa, ni dhambi, anakwambia hapana, hiyo mahubiri ni ya watu fulani. Ukimwambia ni dhambi, ni kuvunja andiko mwanamke kuwa kiongozi, mchungaji, nabii, mwinjilisti, mwalimu ama kiongozi wa kanisa, anakwambia yale ni mambo ya Korinto, yale hayatuhusu sisi watu wa Afrika, haihusu watu yale ilikuwa, yani anasema hii inaelekea watu fulani, inaongelea watu fulani. Lakini kwa yale yale waraka ya Wakorinto ukimsomea neno linasema baraka, anasema hilo ni letu sote. Ukimsomea neno linalohusu uponyaji, anasema ile ni jambo ambalo limetuhusu sote. Yaani wameanza kuchagua maandiko. Ile ndio msingi langu, kila utakapokuwa umenifuata kwenye mtandao, ile ndio kitu ambalo mimi nimelichukulia kama siwezi kubaki kimya nisipoyaongelea, ili kuwafanya watu waanze kujiandaa kujua ya kwamba shetani ameungilia Ukristo na kusudio lake kubwa ni kwamba auchafue Ukristo. Lakini najua kwenye kitabu cha Mathayo 16:18 inasema nini, msomaji?
Mathayo 16:18.
Ndiyo.
Tuko hapo, andiko linasema nami nakwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
kabisa, ndiyo, kabisa Sasa hili ni kauli la Yesu. Yesu anasema atalijenga kanisa lake na lile kanisa milango ya kuzimu haitalishinda. Maana yake nina uhakika na Yesu kwamba hajadanganya na hawezi kudanganyika. Kile anachokisema ni ukweli na ni amina. Yaani hata kama ulimwengu itajiunga pamoja kwa kufanya njia ya kuchafua Ukristo, lakini Kristo mwenyewe atausimamisha Ukristo unaofaa. Yaani yale ninayoyaongelea yatawabeba Wakristo wa vuguvugu, yatawakamata wachungaji ambao wameenda kwenye shule za Biblia, wale ambao hawana wito, wale ambao walijiingiza katika Ukristo, katika utumishi. Lakini utumishi halisi ile ambao imepewa na Mungu, watabaki kwenye msimamo. Kama ndugu yetu Danieli alipokuwa Babeli, walitaka kuchafua Mungu, yeye alishikamana na Mungu. Anania, Azaria na Mishaeli. Sasa acha niende moja kwa moja kwenye kusudio la leo. Kabla sijaenda mbali, ndugu zangu, nataka tujiunge pamoja kwenye mtandao wa kijamii. Tukienda kwenye Facebook, ingia kwenye Facebook, andika jina hili Yvette Flunder. Huyu ni askofu mkuu wa kanisa moja hapo Marekani, Amerika. Sasa huyu Yvette, kuna jambo hapa ambalo nililisema siku zinapita, lakini uhakika sasa nimeanza kuiona sababu imeanza kuzirika. Anasema hivi kwenye mtandao wa kijamii, anaongea anasema hivi, nitakuwa ninanukuu maneno yake. Anasema Askofu Yvette Flunder, kiongozi mkuu wa kanisa la City of Refuge United Church of Christ na mkuu wa umoja wa makanisa ya The Fellowship of Affirming Ministry, amezua mjadala mzito baada ya kusema kuwa Biblia ina mapungufu makubwa na kuna haja ya kuwa na agano la tatu. Nasikia ile kauli? Yaani Biblia mfumo wote, Agano Jipya na Agano la Kale, kwa usemi wake anasema ina upungufu, na sasa kuna haja, kwa Kifaransa tunasema kuna kuwa na besoin ya kuwe na agano la tatu. Yaani ile agano la tatu kwa usemi wake litakuja kukosoa Biblia ambayo tunayo, ambayo ina maagano mawili, agano la kale na agano jipya, yaani lililopewa na Musa na lililopewa na Kristo. Anaendelea kusema hivi katika ujumbe wake wa kituo cha Center of Biblical Theology, Askofu Yvette ametoa hoja zifuatazo zilizotikisa tasnia ya kidini. Anasema hivi: maandiko yenye shida. Ameeleza kuwa baadhi ya sehemu ya Agano la Kale na Agano Jipya ni inaleta problem, yani inaleta shida zenye matatizo, akitoa mfano misitari inayohimiza watumwa kuwatii mabwana zao na inawataka wanawake kukaa kimya kanisani. Unasikia vizuri? Yaani yeye kwanza kosa ambalo amesema aliona katika Agano Jipya na Agano la Kale, ili kwamba wajiunge pamoja sasa watengeneze agano la tatu. Yeye anasema lile la andiko linalosema watumwa wawatii wa mabwana zao. Nafikiri iko kwenye kitabu cha Efeso, msomaji.
Tuisome.
Kamata kitabu cha Efeso 6.
Kitabu ni cha Efeso 6. Ngapi yake?
Ndiyo, tanzia kumoja unaishia mpaka kwenye 3 pale. Twende tusikie.
Inasema hivi: waheshimuni baba yako na mama yako.
Ndiyo. Kabisa.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Kabisa. Amen.
Nne yake, nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Ndiyo. Kabisa.
Enyi watumwa, Enyi watumwa, watiini
Enyi watumwa. Ndiyo. Ndiyo.
wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili.
Unasikia yeye hapa sasa, huyu anayejiita mchungaji mwanamke Yvette anasema hii andiko ni andiko linaowahimiza watumwa kuendelea kuwa katika utumwa na mabosi kuendelea kuwatia watumishi wao katika utumwa. Sasa ili andiko inabidi liondolewe kwenye agano la tatu ambayo yeye amesema ina haja ya lile agano liwe. Jambo la pili amesema neno linalosema wanawake na wanyamanze katika kanisa. Msomaji, Wakorinto wa kwanza 14:34 yake hadi 36.
Yeah.
Yaani Premier Corinthiens 14:34 à 36.
Wakorinto wa kwanza 14
Inasema nini?
Yani Wakorinto wa kwanza 14.
Yaani hizi ndio andiko ambazo Yvette ameshindana nazo na zingine zitakuwa zinafuatia. Twende.
Inasema hivi: wanawake na wanyamanze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
Ndio. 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 Sasa Yvette yeye ni mwanamke, amejiita askofu, mchungaji wa kanisa lake, tena mmojawapo ya tasnia ya umoja wa makanisa hapo Marekani. Sasa yeye anasema ili andiko sio sahihi, inahitajika ili andiko lifutwe kwenye Biblia itakayokuwa na agano moja inaitwa agano la tatu. Sijui kama mko nanisikia wasikilizaji, tega sikio vizuri. Anaendelea kusema hivi, kukana uungu wa agano jipya, yaani pia kukana uungu wa agano jipya. Amesisitiza kuwa agano jipya si neno la Mungu bali ni maneno kuhusu Mungu. Sikia sasa usemaji wake. Agano jipya si neno la Mungu bali ni maneno inayohusu Mungu. Yaani katika agano jipya Mungu hakusema na watu, bali watu walisema kwa niaba ya Mungu bila wao Mungu kuwapatia maneno waiseme. Hapa sasa nasikia hoja zake zinazompelekea kusema watengeneze Biblia nyipya. Sasa tuulize kwanza Biblia, je, Agano Jipya ni neno la Mungu wala sio neno la Mungu? Anzia kwenye kitabu cha Marko 1:1 yake.
Kitabu cha Marko 1:1.
Ndiyo.
Moja yake inasema hivi: Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo.
Ndiyo. Mwanzo
wa Injili ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya.
ya Yesu Ndiyo. Achia hapo. Yeye amesema Agano Jipya sio neno la nani?
Sio neno la Mungu.
Sasa hapa imesema mwanzo wa Injili. Tukiona Agano Jipya tumeona kukua kwa Yesu ulimwenguni pamoja na wanadamu, si ndio? Agano Jipya imetamkwa kuanza.
Ndiyo.
Sasa yeye anasema Agano Jipya sio neno la Mungu, bali ni maneno inayohusu Mungu. Nasikia leo tofauti pale, lakini tuangalie kwenye kitabu cha Waebrania, msomaji.
Waebrania
Ndiyo, kamata 10, anzia kusita yake pale.
10:6 hapo hapo Waebrania.
Ndiyo.
Sadaka za kuteketezwa na sadaka 9 yake kwa haraka.
Hakuzitaka. Ruka tu kwenye 9. Twende kwenye 9, ndiyo.
Ndipo aliposema, tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako.
Ndiyo.
Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili.
kabisa, Endelea, kuna neno 10.
10 yake. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Ndiyo. Ndiyo kabisa. Maliza, kuna neno pale nini?
Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi,
Ndiyo. Ndiyo. Kutoa dhabihu zile zile mara nyingi
ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi.
Kuna neno hapa ninatafuta.
Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi.
Ndiyo. Kamata 9:15 ya ile Waebrania.
Tunarudi hapo hapo 9.
Ndiyo.
Waebrania 9:15 yake.
Ndiyo, tutaenda vizuri.
15 kwa haraka inasema hivi: Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya.
Ndiyo. Na kwa sababu hii Asa huyu mjumbe inabidi tumujue mjumbe wa agano jipya 12:24.
Ile ile Waebrania 12:24, tuko hapo tayari.
Ndiyo. Ndiyo.
24 anasema hivi: Na Yesu mjumbe wa agano jipya.
Ndiyo. Sasa yeye huyu mama amesema kwamba agano jipya sio neno la nani?
Sio neno la Mungu,
bali ni maneno yanayoongelea Mungu. Wakati ambapo anayeongea hapa Yesu mwenyewe ni Mungu. Yesu mwenyewe ni Mungu. Sasa yeye Yesu anapoongea ambaye ni Mungu, kisha yeye amesema
Na Yesu mjumbe wa agano jipya.
Yesu Sasa mchungaji hapa anasema agano jipya sio neno la Mungu, bali ni maneno yanayoongelea kuhusu Mungu. Acha niende mbele kidogo. Akiendelea katika kuongea maneno, mchungaji wa Marekani Yvette anasema hivi: wito wa agano la tatu kutokana na kile alichokiita hasira yake juu ya jinsi maandiko yanavyomweleza Mungu kwenye chuki. Amependekeza kuandikwa kwa agano la tatu ili kurekebisha kile anachoamini ni makosa ya kibinadamu yaliyomo kwenye Biblia ya sasa. Kuna neno hapa chini nitarudilia, nasema msimamo wa kidini. Licha ya kauli hiyo, Yvette amesisitiza kuwa yeye ni muumini wa kweli anayemtumaini Mungu kwa moyo wake wote, lakini amewataka watu kuwa tayari kuchana kurasa ambazo zinakinzana na haki ya utatu. Yaani naye anasema utatu ndio haki na hii itatengenezwa katika Biblia ijayo. Sasa hii ninawapa tu kama wito wa Kristo na watumishi kwa jumla. Kwanza wito yangu ni moja.
Wakristo turudie kwenye sala, kwa sababu maombi ni silaha ambao pia tunaivaa ili kuweza kupambana na shetani. Baada ya hapo, kila Mkristo ajitahidi kununua Bible, kuuza Biblia. Hata ukiwa na 10 nyumbani, uza Biblia, kwa sababu tumeenda kuangukia kwenye Bible ambazo zitakuja, ambazo sasa zitakuwa fake. Usitegemee Bible ya kwenye simu, hiyo imetengenezwa na digital, muda wote wanaweza kuibadilisha. Ni application, ni application inaweza kubadilishwa. Nunua Biblia ya kwenye karatasi, kama ni Kifaransa, Swahili, Kiingereza, nunua Bible. Jambo la tatu, tusiwe wavivu wa kusoma Biblia. Chukua muda, soma Biblia, chukua muda, soma maandiko, ili utakapopambana na kile ambacho kitakuja na kimekwisha kuwapo, ile Bible ya uongo, na wale watumishi ambao watabadili fasiri ya Biblia, na wale ambao watatoa maandiko fulani katika Biblia, wewe ambaye utakuwa una hii Biblia na umekwisha kuisoma, utakuwa na wepesi ya kuwatambua. Nawaza ninaeleweka. Ile ni kitu kikubwa sana ninaitia kama wito. Kaa nyumbani na watoto wafunze Biblia. Ukiwa kazini uwe na Bible, sababu uepukane na mtego ambaye imekuja kule mbele. Nakwambia ni mitego sasa kwa namna tatu. Mtego ya kwanza Bible ya mpya. Mtego wa pili Bible hiyo hiyo ya zamani, ila watatoa baadhi ya maandiko ambayo haiendane na mifumo ya imani yao. Na mtego wa tatu watakataa maandiko zimoja hata ziko kwenye Bible. Sasa niende nipunguzie kidogo, sababu sitapenda kufanyizia video kubwa, nitakuwa nafanyizia kidogo kidogo ili kukupatia maarifa na akili, na ukiwa mtoto wa Mungu huo umenusurika kutokuanguka katika mtego wa shetani. Msomaji, Tachukua kwanza kitabu cha Isaya
Ndiyo mwalimu. Kitabu cha Isaya
5:20 yake.
Kitabu cha Isaya 5:20 inasema hivi:
Twende kabisa.
Ole wao wasemao kwamba
Ole wao wasemayo kwamba uovu ni wema,
uovu ni wema, na kwamba wema ni uovu.
Hii simama msomaji. Kwa mujibu wa nabii Isaya, Mungu amempea unabii ili kupelekea taifa, na maneno ambayo amesema hapa ole, ikisemwa ole, yani hapa kuna hatari, na nyuma ya ole kunakuwa hasara ya ghadhabu. Sasa maandiko nasema ole wao wanaosema wema ni uovu na uovu ndio wema. Sasa hii inataka kukupeleka kujua ya kwamba kama leo hii tunahubiri ukweli, mfano kuhusu ndoa za jinsia moja, ile ambayo kwa lugha la Kifaransa wanasema homosexualite, mume na mume au mke na mke, si ni uovu? Lakini kwenye ulimwengu wa leo wa Kikristo na sio Kristo tu, hata kwa Waislamu na kwa wale wasio na dini, kuna baadhi ya vikundi vya imani vimekwisha kuamini kwamba hiyo ni sahihi na vimeungwa mkono na hii maorganisation hizi maorganisation zinazoitwa za kutetea haki ya kibinadamu. Tatusamee kwa Kiingereza, sisi sio Waingereza sana, lakini utakuwa unanisikia. Hizi mavyama vinavyokuja kutetea haki ya binadamu ndiyo shetani amepitia bila hata kumgundua katika ile imekuja kupinga neno la Mungu. Ukisoma kitabu cha Mezali 23:13, Twende msomaji.
Kitabu cha Mithali
23:13 yake.
Mithali tunafika hapo hapo 13.
23:13.
23:13, kitabu cha Mithali inasema hivi: Usimnyime mtoto wako mapigo,
Inasema ndiyo. Si unasikia kwenye Bible inasema usimwime mtoto mapigo. Maliza.
maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa.
Kabisa.
Utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu.
Sasa umoja, haki ya watoto inakataa kupiga mtoto fimbo. Hata kwenye shule hakuna fimbo. Najua kupiga mtoto fimbo, kuna wazazi ambao nao pia hawapige kwa kuadibisha, wanapiga kwa hasira, hata wanavunja, wanaumiza na wengine wanaua. Hiyo ni kosa. Lakini kuna fimbo ambayo maandiko imesema inakuja kwa kunyoosha mtoto. Kuna mapigo imekuja sio tena, maandiko yanasema utakuwa umemuokoa. Sasa haki ya watoto ambayo imeungwa mkono na shirika cha Umoja wa Ulimwengu, so unaona inaanza kuvunja kauli ya Mungu.
Imeanza kushindana kabisa.
Twende vizuri, uangalie kwenye kitabu cha meza cha Walawi. Twende msomaji, kamata 18:22 hadi 23, 18:22 à 23, meza, mambo ya Walawi.
Kitabu cha Walawi ngapi? Mambo ya Walawi
Twende msomaji.
18:23, yani 10 na
22 23, 18 Inaenda vizuri, utatusaidia, utatuchukulia sasa, tunatia na Kifaransa ili kuwasaidia.
22 23. Inasema vizuri kwa haraka: usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke,
Usilale na mwanamume kwa mfano wa kulala na mwanamke.
na mwanamke ni machukizo, machukizo.
Ndiyo ni nini? Maliza.
23 yake, wala usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake, wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni uchafuko
Ndiyo. Ndiyo kabisa. Amina. So nasikia Mungu amemwambia Musa, waambie watu mwanaume asilale na mwanaume mwenzake mwanaume. Hii kulala sio kulala kama tunavyojua kulala kitandani, yaani wasifanye tendo la ndoa mume na mume, wasifanye uasherati mume na mume au mke na mke. Leo kwenye haki ya binadamu wale watu hawako. Hata nimefata mitandao ya kijamii, kuna uhimizaji huko Israeli ambao wale watu wanaanza kujiunga pamoja wafanye sherehe ya kuendelea kuinua ile uchafu.
wako kabisa, na wana sapoti kubwa.
Wanasapotiwa na baadhi ya nchi ma organisation ama Ma organization zinawaunga mkono, lakini kwenye maandiko si imekatazwa.
Organization. Kabisa.
Jambo la pili, maandiko nasema hata usilale na mnyama. Kuna watu tunawasikia ameoa nyama na amemfanya kuwa mume wake au mke wa tu zaidi hao huko sehemu za nchi za Uarabu.
Kabisa.
Tunasikia huko Afrika kuna watu wanaenda Uarabuni kutafuta maisha, lakini unamkuta ameenda huko amepokelewa na bosi fulani. Huyo bosi ana umbwa zake. Sasa amemwambia kazi ambayo nitakupa wewe ni kukuwa nalala na hizi umbwa zangu. Wako wale na wanalipwa mshahara mkubwa. Hizo vitu tumevipata kwenye mitandao ya kijamii na kadhalika. Kuna baadhi ya wadada huko huko uzunguni hapendi kuishi na mwanaume kama mume, anaishi na hizo ufugo mbwa na kadhalika. Sasa hii haki ndiyo sasa inayopeleka kwa lile ninaloliongelea hapa kwamba Isaya anasema, wanasema uovu ndio haki na haki ndio uovu.
Ole wao wanaosema uovu ndo haki.
Ndio sasa ulimwengu tunaendea, yaani ukihubiri ukweli, hiyo ukweli itakupatia uwe na hasara, uwe umechukiliwa, uwe umekataliwa. Lakini hawa ambao watahubiri uongo ndio watapata support na watakuwa wamehimizwa na ulimwengu, kwa sababu ulimwengu huu kwenye kitabu cha Yohana 14 Yesu anasema mfalme wa ulimwengu huu amekuja, lakini hana nguvu kwangu. Hata kwenye Wakorintho wa pili 4:4 nasema Mungu wa dunia hii. Sasa huyu Mungu wa dunia si ni shetani ambaye roho yake sasa ndio imetawala baada ya kutoka katika upagani, ile roho yake imeingia hata makanisani, kwenye misikiti, yani kwenye makusanyiko ya watu ambao walikuwa wanasema tunamuita Mungu kwa ukweli.
Kabisa.
Sasa twende kwenye andiko lingine, niko nasoma andiko tatu ili nifungie kwa jambo nilikusudia kuongea. Chukua hiyo tu Bible msomaji, kwenye kitabu cha Warumi 1:25.
Ndiyo. Tunarudi na Warumi 1:25 yake.
Ndiyo
Haiko wazi, nasema hivi: kwa maana walibadili ile kweli ya Mungu kuwa uongo.
kabisa. Simama. Pape alisema Bible mpya ndio itumike. Si atabadili?
Yeah. Anaongeza vyake.
Sawa. Kuna baadhi ya madini inakutanana nao ukiwapa andiko kama vile Tito 2:13 imesema Yesu Kristo ni nani? Ni Mungu mkubwa, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Sio andiko imesema hivyo?
Ipo.
Sasa kuna baadhi ya watu wasiokubali uungu wa Yesu, kwamba Yesu ndiye Mungu mkuu. Ukiwasomea ile andiko wanasema hiyo andiko kwenye Swahili imefasiriwa vibaya, enda kwenye Kifaransa, kwenye English, kwenye sijui tradition fulani. Yaani wameanza kukatala. Lakini nani wa Paulo ameandikia Warumi,
Maana ameibadili ile kweli ya Mungu
wale sinaona ingia kwenye sehemu ya pili.
ya
Kuna wale sasa ambao wao wanaanza kutosha baadhi ya maandiko, wanaondoa andiko fulani isiyo ambayo, sababu ulimwengu wenye tunaendea kesho ni ulimwengu ambao sasa wale wachungaji wanaojulikana kimataifa, wanaosikilika kwenye mitandao ya kijamii, wanao viwango vya juu vya kusaminika.
kuondoa sasa
Sasa tumeendea kila dini inataka kutengeneza yayo Biblia itakayoendana na jinsi wao wanafundisha kwenye dini lao. Sio kama nimesikilika ndugu yangu?
kabisa.
Yaani hapa ndio tumeendea. Hiyo Pape alisema mkuu wa dini la Katolika, wengine wa ndugu wamebadili tafsiri na wengine wanatoa. Lakini sasa ili wasiendelee kupiga kichwa, kujiumiza, ninabidi kila dini sasa waende kutengeneza yao Bible ambayo itaendana na mifumo ya ibada, mifumo ya mafundisho na imani yao. Maliza hiyo andiko, twende kwa andiko la tatu, nipunguza.
Walibadili sheria ya Mungu kuwa uongo,
Wakabadili sheria ya Mungu kuwa nini?
kuwa uongo.
Yaani watu si ajabu, lakini ninatangazia wale ambao ni Wakristo wanaojazwa Roho, wale Wakristo wale ndio ninawatangazia na kuambia ya kwamba mkeshe, tukeshe. Ninapoongelea kukesha, sijasema hii ya kulala kwenye nyumba za ibada. Kukesha ni kubakia kwenye zamu, macho yakiwa yanaona, akili ikuwe inatumika. Kisha tunabaki tunasoma Bible na tunapiga goti kwa Mungu ili kwamba Mungu atunusuru. Bila yeye hatunusurike. Kwa hiyo wakati tumeendea ni wakati mgumu sana, ambao bila Mungu peke yake Yesu Kristo, ndugu yangu, ulimwengu uenda kuchanganyikiwa. Maliza.
Inasema vizuri na kukiabudu kiumbe
Tunasikia kuna wataabudu watu, kuna wataabudu miungu fulani na kadhalika. Lakini neno nilikuwa natafuta ni ile wataibadili kweli ya Mungu kuwa uongo.
uongo.
Yaani Biblia ikisema mwanamke, kwa mfano hii, msomaji, kamata Biblia,
Huko mwalimu,
Timotheo wa kwanza 2:12,
kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 2:12, hapo hapo inasema hivi: simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
2:12 yake ndiyo. So unaona hii andiko, watasema hii ni ya watu wa Korinto tu, sio wa Marekani, sio ya Watanzania, sio wa Kongo, sio ya wa Kenya, sio hii ilisemwa kwa Wakorinto tu. Amina.
Amin.
Wataibadili kweli kuwa uongo.
Kuwa uongo.
Sasa neno la Mungu linasema simpe mwanamke ruhusa.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume.
Hiyo andiko wataitoa, kama vile huyu Ivete hapa, si ni mwanamke ambaye anaongoza kundi lake.
Si ni vile basi?
Kabisa.
Sasa huyu ambaye ametetea pawe na Bible ya Agano la Tatu, si hii andiko itakuwa imetoka ndani?
Ya tatu. Kabisa.
Unanielewa vizuri? Sasa Biblia nasema simpe mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kutawala. Oh, tunapoongelea habari ya kutawala, maana yake kuongoza, kumiliki, iwe kwa mambo yanayohusu Mungu, mwanamke hakupewa nafasi. Iwe kuna mambo yanayohusu jamii, hakupewa hiyo nafasi. Lakini ile haki inayotetewa inaitwa haki ya wanawake, haikuwapa asilimia 50 50.
Hamsini hamsini.
Si ndio leo ulimwengu imeendako 50-50.
Yeah. Yaani hakuna anayetawala zaidi ya mwenzake.
Mwanamke anaamua ikubaliwe kwenye jamii, mwanaume anaamua iwe.
Wote wanaamua kwa level moja.
Sasa wataibadili kweli kuwa uongo. Sasa ili wawe huru, itawapasa waondoe hizi Bible tunazozisoma sai, walete hiyo yao, au hii tunayoisoma wao wameondoa baadhi ya maandiko, au hii tunayosoma wao wameleta fasiri kinyume na haki ya Mungu. Hiyo ndio mtego tumeendea sasa, ndugu zangu wachungaji, watumishi. Soma andiko la tatu, niende kwenye pointi ya kupunguzia.
Ndiyo. Yeah.
Andiko letu la tatu liko kwenye Timotheo wa pili 4:1-3.
Timotheo wa pili 4:1-3 inasema hivi:
Ndiyo.
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake.
Kabisa. Ndiyo. na waliokufa, Ndiyo. Ndiyo msomaji.
Lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa.
Lihubiri neno, Ehe.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Karipia, kemea. Watumishi hawatakaripia, hawataonya na hawatakemea, kwa sababu wanajua wanapokemea Wakristo, Wakristo wanasilika, wakisilika wanaacha kanisa, wanahamia kwa kanisa lingine. Pili, wakiwakemea, wakiwaonya, watasilika, wakisilika hawatatoa sadaka, wakati ambapo baadhi 60% ya watumishi leo wameitwa watumishi kwa sababu ya hizo mapato. Sasa hawatakaripia, hawatakemea. Lakini Paulo amemwambia Timotheo, onya, kemea, karipia kwa mafundisho, sio kwa dharau, kwa matusi, bali kwa kuheshimu utu na ubinadamu. Twende msomaji.
Hapo hapo inaendelea kusema kwa uvumilivu wote na mafundisho, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
Ehe. Ndiyo. Shuka.
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe.
Watafuata nini? Nia, yaani matamanio yao.
Watafuata nia zao zenyewe,
Ndio ile nilisema kila dini itahubiri gisi nataka kwa tamko ya maisha yao. Ndio,
watazifuata nia zao wenyewe, watajipatia walimu makundi makundi,
ndio makundi makundi. Ndio leo tuko nayo sasa. Yaani unakuta mtu hatafute tena kanisa ili apate wokovu, bali anatafuta kundi ambalo litamfunikia ubaya wake. Pili, hatafute kanisa ili apate ukweli, anatafuta kanisa ambalo litaungana na tamaa ya moyo wake. Kama anapenda kunywa bia, inampasa atafute kanisa ambalo limesema kunywa sio dhambi.
ambayo inakubali bia kabisa.
Kama anataka uzinzi awe na wanawake wawili watatu na wane, anatafuta kama ni msikiti, anatafuta kama ni dini gani ambaye nasema kuoa wanawake mbili tatu sio dhambi. Kama ni dada mama anapenda vipodozi na mapambo ya ulimwengu, kuvala suruali na mengine, anatafuta dini ambayo itaungana na haja ya moyo wake. Sio kama imeeleweka vizuri?
Kabisa.
Ndio Biblia inavyosema. Maliza.
Inasema vizuri, watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Ndio tunaona leo. Si, achia hapo. Sasa pointi yangu ya leo ambayo ninafungia hapo ni kilio na huzuni ambao moyo wangu unaendelea kuhuzunikia. Ukiwa na Bible ama Biblia, unatembelea Wakristo, unamkuta mtu ni Mkristo, unamwambia mfano ni mchungaji, unamsomea kitabu cha Luka 14:26-27. Biblia inasema vizuri, Yesu akasema mtu yeyote asiyochukua msalaba wake samani na kuja nyuma yangu anistahili. Lakini mtu akitaka kuwa mwanafunzi ajitwike msalaba. So nakuta mchungaji ana msalaba kwenye koti, kwenye suti kwa lugha nyingine.
kwenye suti,
Unaambia mchungaji, Yesu ameongelea msalaba, sio hii ambayo umetia kwenye suti ama kwenye koti. Lakini Yesu ameongelea msalaba kwa usemi ya kiunabii, na maanisha mambo fulani. Unajua nini atakwambia? Atakwambia ile unaosema hapo ni fundisho la dini lako, sio fundisho la dini yangu. Na nasogea hapa kwa sababu ya jua. Ndio itakuwa jibu lake. Atakwambia ile ambayo umesema sio mafundisho ya dini langu, ile ni mafundisho ya dini lenu. Umeelewa vizuri? Kamata mfano ya pili. Unamkuta akina dada au mama fulani anatia hizo nywele bandia kwenye kichwa, anaweza kuvalia suruali, anatia hizo kucha wanazozitia, anatia hata na rangi. Wewe unamwambia tusome Biblia, unakamata Bible, unaenda kwenye kitabu cha Isaya 3:16, umeenda kwenye kitabu cha Mwanzo 35:1-4. Mungu yuko anasema kuhusu mapambo, hata akiita kwamba mapambo ni miungu mingine. Unajua atakwambiaje? Acha ile mtumishi, ile sio imani ya kanisa langu. Kwenye kanisa letu hiyo sio dhambi. Unaelewa vizuri? Wewe umemsomea andiko la Biblia, amelikataa, bali anakuambia kwenye kanisa lao hawajafunzwa kwamba hiyo ni dhambi. Tumia akili ndugu zangu. Yaani watu wanaanza kuheshimu kauli za wachungaji wao hata kama yanapinga maandiko, lakini kwa sababu wamejifanyia walimu makundi makundi. Yaani leo watumishi tunao sio watumishi wa Mungu, ni watumishi wa watu. Yaani hawahubiri ili kuwafanya watu wanyooke, bali wanahubiri watu ili watu wao wamefurahi, wamelukaluka, wamecheza cheza. Kamata kwanza Bible msomaji.
Tuko mwalimu.
Nafikiri kwenye kitabu cha Wagalatia 1:10-12 kuna maneno ndugu Paulo ameongea hapo.
Galatia 1
10 hadi 12.
Haiko tayari 10 yake na kushuka hapo chini.
Ndiyo.
Maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu?
Ndiyo. Ndio swali la kwanza la mtume Paulo ameuliza, je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu?
Au nataka kupendeza wanadamu?
Au ninataka kupendeza wanadamu?
Maana ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu,
Maana asikia hiyo maneno,
singekuwa mtumwa wa Kristo.
Ingelikuwa sasa ninapendeza wanani? Wanadamu, nisingelikuwa Sasa wahubiri leo wanapenda wahubiri watu wacheke, watu wafurahi, watu sijue pale watatoa sadaka.
mtumwa wa Kristo. Kwa maana
Acha kwanza msomaji. Lakini Paulo amesema vizuri, kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, nisingelikuwa mtumwa wa Kristo. Yaani mhubiri, mtumishi aliyeitwa na Mungu kwenye kazi, anaonya, anakemea, anaamakia kwa mafundisho na uvumilivu. Si kama leo mambo haya yameanza kupotea. Tulikuwa tumesikia habari zamani zamani, yawezekana tulikuwa tujazaliwa hiyo miaka, kwamba ilikuwa mhubiri akisimama ahubiri, anapohubiri watu wanalia machozi. Unaona watu wanafuta machozi, wanalia, wengine wanapiga goti chini wanaomba, wengine wanainua mikono juu, Baba nisamehe. Yaani anaguswa, neno linagusa tabia yake. Roho Takatifu anamuonesha hasara ya ile maisha anayoishi na kesho atakuwa wapi.
Anajuta. Leo sasa mhubiri iko nasema, iko naambia waamini, munipe amena niendelee, munipe amena niendelee, niseme nisiseme? Mhubiri yule iko nauliza waamini, niseme nisiseme? Munataka niseme? Unajiuliza, hii ni komedi, skeche, mhubiri, mahubiri au je? Na hiyo ndio watu wanataka sasa. Ile ndio hali yenye Wakristo waleo wanataka. Ukihubiri zambi, maneno yao unajua ni gani? Usihubiri usihukumu usije ukahukumiwe. Tutaingia mbinguni kwa neema. Ongea vya kwako. Hiyo ndio mahubiri sasa, ndio hali ya watumishi. Haukutuma kuja kutuhukumu. Wewe una dhambi zako na sisi tuna zetu. Lakini nikiwaambia pokea manyumba, pokea magari, Mungu anakujua. Yule ambaye amekufungia maisha, piga hii, piga, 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 choma, choma, fire. Pale unaona kanisa utajazia ndugu yangu, hata na utanunua kiwanja na unaongezea ujenzi, utajenga. Sababu gani? Ndio mambo iko katika ulimwengu. Kwa leo nipunguzie na usemi ya kusema hatari ipo, tena ni hatari kubwa na mbaya, ambayo yule Mungu aliyekuja ulimwenguni na kututoa kama vile Daudi alivyotoa kondoo katika kinywa ya dubu, kama vile Daudi alivyotoa kondoo katika kinywa cha simba, Yesu akatutoa katika mikono ya shetani ambapo tulikuwa tumefungwa. Mwenyewe asipotutetea hatuwezi kunusurika. Hatuwezi kunusurika, ndugu zangu wapenzi, maeneo na manafasi pote mulipo mnaosikia Swahili, Kifaransa, na pia unaweza kuifanzia tradition ya Kiingereza unisikie. Tumeenda kwenye mtego. Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu maandiko nasema msingi wa Mungu ulio imara umesimama, maana Bwana awajua walio wake. Bwana anawajua walio wake. Ninawapa tu tahadhari wahubiri mnaokataa maandiko. Ninawapa tahadhari wahubiri mnaofasilia maandiko kinyume na haki ya Roho. Ninawapa tahadhari upapa, Ivete na baadhi ya wengine wenzako mnaoungana nao kwa jambo la kuleta Bible nyipya. Muko huru na mfanye kile mnachokitaka, lakini kesho msipoacha na kutubu, mtateseka, mtalia kwenye moto wa Jehanamu. Jehanamu ipo, sio hadisi, sio gazeti tunayoisoma. Jehanamu ipo. Na ninawashauri wa Kristo, tusitafute makanisa, tusitafute wachungaji ambao watatupaka mafuta, ambao watatufunikia maovu, bali tutafute ukweli wa Mungu. Tutafute ukweli. Ondoa hiyo ujinga ya kusema mchungaji wetu hajahubiri hiki, kanisa letu haisemi hiyo ni dhambi. Ondoa. Maliza msomaji na kitabu cha Yohana 14:47, tuwe tunapunguza.
Yohana 14:47 tunapunguzia hapo.
Jean 12:47.
12:47.
Ndiyo.
Nafikiri ndo hapo.
Kabisa.
47 yake inasema hivi.
Nasemaje?
Na mtu akiyasikia maneno yangu,
Yesu anasema mtu akisikia maneno yake
na asiyashike,
asiyashike,
Mimi simhukumu, Maana sikuja ili nihukumu ulimwengu, ila niokoe ulimwengu.
Yesu amhukumu. Ndiyo, Kisikia ya maneno unayakataa, mimi sikuhukumu. Yaani hukumu ya Mungu haitaangalia kiwango ya elimu ya mchungaji wako, kama ana madigrii, masters, sijui ametembea sana, amehubiri, amekuwa mhubiri maarufu. Hukumu ya Mungu haitaangalia kauli ya mchungaji wako. Hukumu ya Mungu inarudia kwenye neno lake, lile neno ndilo litakalo hukumu. Sasa wewe unaosema mchungaji wetu hajatuhubiri, ile ni uongo, hajatuambia hiyo ni dhambi. Wewe ambao umejengea kwa hiyo kauli ya mafundisho ya dini lako, wala sio neno la Mungu, Mungu hatakuacha, hatakuacha, hatakuacha. Na si kwamba oh, nasikia mtu anakwambia basi mchungaji wangu kama iko natudanganya atabeba zambi zake, mimi sijue. Hapana. Msomaji, Mathayo 15:14 yake.
Ndio. Mathayo 15
14.
14 tunamalizia hapo, inasema hivi 14.
Ndio.
Waacheni, hao ni viongozi vipofu.
Waacheni Kwanza watumishi wengi kwa sasa wanaotumia kauli hizi ni vipofu.
Viongozi vipofu.
Ndio.
Wa vipofu.
Tena ni kipofu wa vipofu. Maana yeye ni kipofu na iko na waongoza wengine vipofu.
Na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, watatumbukia shimoni wote wawili.
Ndio. Sasa wewe utasema mchungaji wetu okay, ndatendaka beba zile zambi zetu, mimi sitahukumiwa kubia siku kwaka najua. Ndugu yangu, wewe utakuwa umejifariji, utakuwa umejijengea matumaini, lakini ghadhabu ya Mungu iko pale pale. Basi ninawaombea Mungu akubariki ambao unaifuata hii video, wewe unayenisikiliza,